TV.
Uzalendo hakuna huko PBBA. Mheshimiwa Rais tunamuomba aiangalie PBBA kwa haraka mno. Hawa ni watu watakuja kumletea tatizo kubwa kwenye nchi hii, lakini aiangalie EWURA. Mheshimiwa Rais, hatuwezi kukubali. Hapa meli imekuja tarehe 22, imekuja meli na mafuta. Hii meli ilikuwa inaitwa MV hii meli ilikuwa inaitwa MT SM Falcon, ilikuwa ina tani 39,000. Wamekwenda kuipima watu wa TBS, wakasema kwamba 90% ya vyumba vingine vina mafuta yake yako bora, 10% mafuta sio mazuri. Hawa Addax ambao ndio walikuwa wamepewa tenda wakaondoa ile meli wakaipeleka Beira kuagiza yale mafuta. Tayari serikali imepoteza bilioni 6 sawa na bilioni 14, wakati yale mafuta 90% yengeshushwa na 10% iliyobakia yale ndio yakarudishwa, lakini yale mafuta yakaachwa yote yakaondoka, yakaletwa mafuta mengine na zile LC zilizokuwa zimefunguliwa zikabadilishwa. Uzalendo ni bidhaa adimu sana katika nchi hii. Huyu Mheshimiwa Rais tutamsaidiaje kwenye hali kama hii? Mheshimiwa Spika, hili ni tatizo kubwa sana. Mfumo wa tenda wa PBBA uangaliwe, Mheshimiwa Spika, na hivi tunavyozungumza na wewe leo kuna makampuni ambayo tayari yameshinda tenda ya kuja kuua wananchi. Leo kuna kampuni iko hapa, naangalia Addax, huu mzigo uliokuja alikuwa na dola 28 kwa premium kwa usafiri wake. Kuna hawa Vito Bahareni wakapewa dola 72. Yaani kuna mtu amepewa tenda ya dola 28, kuna mtu amepewa tenda ya dola 72 kwa tani. Sasa dakika hizi na jambo hili ni kubwa, Mheshimiwa Spika, sijui nifanyeje. Nakuomba sasa
Dakika moja malizia, unaweza ukachangia kwa maandishi, mchango utafika tu. Dakika moja malizia.
Amepewa Augusta kwa dola 53. Amepewa Trafigura kwa dola 44,000, akapewa TBDC kwa dola 26. Inauma sana. Leo huyu TBDC anakosa tenda, yuko Puma ndio mwenye hisa na sisi anakosa tenda. Nchi hii, naomba mengine yaliyobakia niache kwa usalama wa taifa. Asanteni sana.
Mheshimiwa Tabasamu, tunakushukuru kwa mchango huo, lakini naamini hapo kuna hoja za kisheria, kwa sababu sheria za manunuzi tulitunga sisi hapa. Kama zinaleta changamoto, basi hizo changamoto ni sisi hapa wa kuzitatua. Lakini kama hizo sheria hazifuatwi huko unakosema, hiyo itakuwa changamoto kubwa. Nadhani serikali iko hapa bungeni ijaribu kuyatazama hayo, lakini kama wamefuata sheria, kile ambacho wamekifanya, hata sisi tunataka wafuate sheria. Lakini kama hawajafuata sheria, hicho walichokifanya, basi wafuate sheria, kwa sababu kutakuwa hakuna sababu ya kutengeneza sheria alafu sheria hizo zikawa sisi wenyewe ndo tunataka tena zivunjwe. Kwa hiyo mlitazame hilo alilolizungumza hapo Mheshimiwa mbunge.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.